Kwa mkate tu,
Mwanadamu aishi kwa mkate tu,
bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. So anafananisha mkate na neno la Bwana. Haleluya. So mkate ni lugha ya picha kuongelea neno la Bwana litumulo hata milele. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mausia ya Mungu ni neno la Mungu. Mkate pale ni lugha ya picha. Mkate pia ni lugha, mkate ni lugha ya picha. Kuna siku nikauliza Sunday kwamba kama kuna kitu huwa kichoshi watu sana na ni baadhi ya watu ni kinaitwa mkate. So, je, mkate ni kitu unaweza kula kila siku? Si ni kweli? Unajua hata ukienda kwa mzungu, mzungu anadhamini mkate sana. Mkate anakula kila, yani anaweza kula asubuhi, akule saa 7, akule jioni, hana shida. Hello. Hatukuwa tunaongelea asubuhi kuhusu desturi za watu. Sasa niambie, ukienda kwa wazungu, si wote, tumia England, utakuta asubuhi ametengeneza breakfast, ameweka hapo mkate vizuri, na si lazima iwe na Blue Band. Kuna hizi siaki na kuna hizi asali na kuna hii inaitwa hii peanut ambayo imesiakwa, imeundwa vizuri, inapakwa, inachomwa pale vizuri. Alafu utaona ameweka hapa whisky kidogo pia glasi moja. Alafu unamkuta ameokoka ama hajaokoka. So ukitaka kumchapa injili unamwambia kwanza uweke whisky kando. Anakuambia niweke whisky kando? Hatuwezi kwetu, hatuwezi tukaweka breakfast bila whisky kando yake. So utamfanyaje huyu mzungu ndio mtoe kwenye hiyo? So unamaanisha neno la Mungu aliingii mpaka whisky iwekwe kando? Yaani unaenda kwa Wamasai na shuka zao na ile vinyasa wanaweka humu ndani na kadhalika. Alafu unamwambia atoe shuka ndio mhubirie. Ukishamhubiria injili alafu unamwambia Masai sasa hakuna cha kutopoa masikio Masai. Masai hakuna cha kuvaa mashuka. Atakwambia are you mad? Huyo Yesu ambaye umeniletea kama hizo ndio sheria konazo, mchukue uende na yeye. Ay, mnajua Wamasai huwa wakuli samaki kwa sana sana. Wale wanakula maybe ni wa huku huku tu. Wamasai sisi leo ila atatengeneza vizuri. Sasa beti ni kama sikuchajiwa. Maana tangu nimeona sikiisha hii ni mara ya tatu beti zikiisha. Asante. Mara ya tatu zikiisha leo, kwa leo tu. So Masai hawajui mambo ya uvuvi. Haleluya. So hebu ni yule Yesu akimwambia Petero kwamba nitakufanya mvuvi wa samaki, ilikuwa ni kwa sababu gani? So Yesu alitumia tamaduni wao ule ule wa kuvua samaki kuwasilisha nini? Ujumbe. So tutachukua, utakuwa mvuvi wa watu. So mvuvi wa watu manake utakuwa mtumishi wa kutoa watu kwenye ulimwengu wa giza na kuwaleta katika ulimwengu wa nuru. Sasa kama ni hivyo, wewe sienda kwa Masai, uenda kumwambia atakuwa ati wewe Masai utakuwa nitakufanya mvuvi wa samaki. Atakuelewa. So Yesu akienda kwa Masai hakitaka kuwasilisha ujumbe, si wanapenda kufuga huko huko tu ndio hicho hicho ambacho wamekizoea na kukipenda ndio atakitumia kuwasilisha nini? Ujumbe. Yes, wanapenda kuwinda pia. Anaweza kuambia nitakufanya uwe mwindaji wa watu. Sasa wewe unasoma Biblia unasema, unajua Biblia inasema kwamba Mungu anatufanya wavuvi wa samaki. So tunahitaji pia kufanya biashara ya samaki. Ukifanya biashara ya samaki sana italeta mazao zaidi, unapata faida. Wewe utakuwa umetafsiri aje? So umechukua mila hiyo, tamaduni hiyo hiyo. Na by the way, watu wametumia hivyo maandiko Na kweli watu wanaambiwa waende wafanye biashara ya samaki kwa sababu Yesu alisema nitakufanya mvuvi wa samaki. Nitakufanya mwindaji wa watu. Sasa unaenda kutafuta mishale uanze kuwinda watu. Tunaangalia message nyuma yake. Hallelujah. Glory to God. So mkate ni kitu ambacho watu wengi tumekipenda. So na Yesu anatumia kila ambacho tunakipenda zaidi kufananisha kwamba neno la Mungu linafaa liwe zaidi ya kila ambacho tunakipenda duniani. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kama vile ambavyo unaweza kula mkate kila siku bila kuchoka, hivyo ndivyo unahitaji kula neno la Mungu kila siku bila kuchoka. Hallelujah. Glory to God. Mithali, Proverbs chapter 4 verse 2, 3 mpaka verse 4. Hili somo si kama litakuja kuisha, nakwambia hata alisongi. Sasa leo hata ndio sijasonga hata kidogo. My God. Baba nisaidie. Tutamaliza. Mungu anisaidie kuwa mwaminifu mahali hapo. Mithali ndio Proverbs chapter 4 verse 2, 3 mpaka 4.
Mithali 4 mstari wa 2 asema, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu,
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu.
maana nalikuwa mwana kwa baba yangu,
Nalikuwa mwana kwa baba yangu mpole.
mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu.
Yes.
Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
Woo! Huyu mwandishi wa Mithali. Ona, yani Mungu anatumia tu vitu ambavyo ni vya kawaida kufanya nini? Kupitisha ujumbe. Sasa sikia, huyu ni mwandishi study. Very, very, very study. Hebu sikia. Wacha tuanze moja. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu. Ona, hapa alikuwa anasema wasikilize mausia ya Mungu, ama unajua hapa anazungumza kitu direct. Direct. Hallelujah. So kumbuka hii ni mithali. Hallelujah. Analeta mfano wa direct, mfano wa kawaida wa baba na watoto wake, ama mzazi na watoto wake. Anatumia kitu cha kawaida. Nakumbuka hii ni mithali. Bali nashangaa pia watu wanachukua mithali inaitwaje? Oi, Proverbs ndio mithali. Maana yake? Oi bwana, tusaidiane. Maana yake ni maneno yenye maana. So wewe ukichukua mithali uilete vile hivyo imeandikwa, utakuwa uko sawa. Maana mithali si ni fumbo, si kitu kiko ndani. So unahitaji kuona nini? Ingawa vile Biblia inasema watoto wachapwe viboko, haina wewe unasoma wachapwe viboko alafu unaenda kuchapa kweli kweli. Kumbuka huyu ni mwandishi stadi sana. Amestadi maandiko ya Musa kweli kweli. Unahitaji Biblia ndio uchape mtoto? Mtoto akikosea na kuuliza unahitaji Biblia ikukaiti? Hatujui imeandikwa kwa Biblia wachapwe. Kichwa chako tu ndio kifanye kazi vizuri. Wewe ni mfifu wa study. Anasema wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu. Kumbuka hii ni mithali. Hii ni mithali. Anasema tekeni masikio mpate kujua ufahamu. Mtu atachukua hili andiko life, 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 mithali hii anapelekea watoto wake, anawaambia nisikilizeni. Biblia inasema wanangu, myasikilize mausia yangu mimi. Tuliona mausia ni nini? Inazungumzia neno la Bwana. Haleluya. Watoto wako wanafaa wafundishwe nini?
Ya neno la Bwana. Glory to God. Glory to God. Wanangu, yasikilizeni mausia baba yenu. Tekeni masikio mpate kujua ufahamu. So watoto wako wanafaa wafundishwe kuhusu Mungu, wamjue Bwana. Hallelujah. Glory to God. Hiyo sio fimbo. Hiyo sio fimbo ya kutoa ujinga kichwani. Hallelujah. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Ni kama vile baba, yani anatumia kama vile baba anakalisha watoto wake, anawapa sheria. Kwani kuwapa watoto wako sheria kwenye nyumba, kukuja masaa fulani muwe mmeripoti hapa, kuamka ni masaa fulani, kwenda John hivi, kufanya hivi ni hii. Unahitaji Biblia? Wewe unahitaji Biblia? Si wewe una sheria zako ambazo ni nje na Biblia na zinafanya kazi vizuri. Maana watoto wanahitaji vitu za kuwakaiti. Mnajua watoto tulioko nao hapa leo, ukiachilia anaweza kuja kwa nyumba hata saa 4. Wanacheza mpaka wanasahau kwamba hata kuku anakuwa mwerevu kuliko. Kuku anajua masaa ya kurudi. Lakini watoto wanaweza wakacheza mpaka wakasahau kwamba kulikuwa na masaa kwenda nyumbani. Kwanza wale ambao hawapendi kula ugali na anajua ndio umepika, anaepa huko nje. Sasa uhitaji Biblia kumwambia mtoto kwamba aingie masaa fulani nyumbani. Hallelujah. Glory to God. Anasema kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria nani? Yangu. So tunawafundisha watoto wa Mungu kilicho chema. Tunawafundisha mfahamu kilicho chema. Mfahamu Mungu na kazi yake. Ujifahamu wewe na wajibu wako katika Bwana. Hallelujah. Usiache hicho. Glory to God. Glory to God. Usiache hicho. Alafu anasema hivi, maana nalikuwa mwana wa baba yangu mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Yaani huyu mwandishi anapozungumza hivi, vile ambavyo alikuwa muungwana mpole kwa wazazi wake. Tunahitaji waamini kama hao kanisani, si waamini furuku, si waamini ambao wanakupa kazi mingi. Kuna watu wanavichwa tu, yani wanakupeleka huku wanakurudisha huku, wanakutoa jasho kweli. Hata mchungaji anakuwa na kazi ya kuchunga, akikuja pande hii umehepea pande hii, akisema hivi umeleta hii, unafanya kazi ya mchungaji iwe kazi nzito. Lakini kuwa kama huyu mwandishi analeta mfano namna ambavyo alikuwa kwa baba yake, anataka na sisi katika Kristo tuweze kuiga mfano ule ule. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Si uko na wale mko hapa wazazi mmezaa. Hao watoto utawafurahia tu wakati ambapo wanatembea sawa sawa. Wakifika mahali, yaani kila mmoja kichwa kikienda hivi huwezi kipindua. Wanakaa chini nafikiria hii ni nini sasa? Hapo ndio sasa kama neno la Mungu halijakaa kwa wingi, maneno yenye unasukuma. Woo! Woo! Ila paneli hakutoi jasho. Dakika moja tu. Wakati mwingine anaweza tafuta kumbe kako huko juu. Unajua hata na kuna siku nyingine Esther alitoka kwao. Ako wapi Esther? Esther alitoka kwao peke yake. Mtoto anakuja mbio stairs. Nikakutana naye kwa mlango. Ai. Kwanza na Bwana alinipa wasiwasi. Nini imefanyika kwa kina huyu mtoto? Maana hii wasiwasi kuna kitu imefanyika, ni anakimbia mbio. Kuja, yani ameona tu mahali pa kukimbilia msaada, nikimbie kwa pastor. Nikamuuliza shida iko wapi? Nikamuuliza ulikuwa na nani? Peke yangu. Ah? Mama ako wapi? Kazini. Akusikia ako kazini kaona oh, at least. Lakini ulifikaje huko? So nikaambia ingia, ingia, ingia. Kaanza aliingia tu na hilo jasho na kuhema, kaingia na kuchangamka na wengine. Sasa kupigia mama yake simu, unajua mtoto yuko wapi? Ako huko. Mama akastuka. Aya. So kumbe mama ana mpango. So mama aliniambia, alikuwa amesema last Sunday kwamba anataka kuja alale kwenu kwa kina Favor. So Ni kama alikuja na sasa shida, alikujaje peke yake kwa hii barabara? Kwani nimuuliza ulitokea wapi? Akasema nilitoka hiyo njia hiyo, akaonyesha huko. So mama anasema acha nipigie mfanyakazi kwa nyumba nimuulize mtoto yuko wapi. Mimi natoka kwenye nilikuwa nimeingia kwa hizo nyumba za chemba huko kwetu, kuna chemba ziko huko. Nilikuwa ingia kwa hizo room hazijaisha. So nikichomoka huko nakuja hivi nakutana na mfanyakazi, mfanyakazi na anahema, maana ametafuta mtoto, ametokaje kwa gate, ametafuta kwenye anacheza yangu hayupo. Yeye kitu naye kamwambia kimbilia wapi? Kwa pastor, na akakuja mbio akamkuta anahema tu. So mtoto anaulizwa ulitokaje? Oh, mara niliomba ruhusa kwa mfanyakazi, lakini hakuomba ruhusa. Huyo ni kamoja tu kadogo. Unaona hii maneno? So ichukulie mwamini afanani, kuna waamini wa aina hiyo. Yaani mtoto anatoka bila idhini ya wazazi. Haoni uhatari wa kukongwa na pikipiki wala gari. Haoni uhatari wa kuibiwa barabarani. Usikuwe mshirika wa aina hiyo. Nilikuwa nataka kuwasilisha. Sasa kama ni kamdogo hivi tu. Maana hata wewe, hebu jiulize swali. Ungekuwa uko karibu na unamtafuta hujui ameenda wapi. Hapa si kunawezekana ndio ungepata pressure. Maana kitambo apatikane tayari umeshapata nini? Pressure ambayo kuwa nayo. Alafu unampata. Sasa ndio hata kama anakuambia utaona hata hutamuelewa. Kwanza namba 1 umenipa pressure chenye sikuwa nacho. Hallelujah. Glory to God. Sema nitakuwa muumini mzuri wa bidii, yule ambaye ni mpole kwa mzazi. Hii ni mithali. Mwandishi anataka kutufundisha mtembeo wapi? Mtembeo katikati ya waamini wengine. Mtembeo, maana kanisani kuna mtu anakumenda, kuna mtu anakuchunga, si ni kweli? Una baba, una mzazi. Maanake tumia mfano huu huu wa huyu mwandishi na wewe kutembea hivyo katika wazazi wako, chini ya wazazi wako wa kiroho. Hallelujah. Glory to God. Maana nilikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Kuna wamama wako hapa leo. Nakwambia tutoto ni tutoko, lakini tunakutoa jasho. Unaongea hii, ameleta hii. Mpaka leo hii ni tutoko, lakini tunakupangia nyumba vile utakula kwako. Unajua hii nyumba si yake, nyumba ni yako. Lakini tutoto tudogo hivi leo hii tunakupangia cha kufanya kwenye nyumba. Wanakuambia leo tulisima. Mama anahangaika. Ukiangalia mtu kama mtu atako hivi. So vile hivyo, yani kama vile anakuhangaisha mpaka unaona anakuhangaisha. Hivyo hivyo ndivyo usipotembea sawa sawa chini ya waangalizi wako wa kiroho, hivyo ndivyo unawaemesha pia. Tutarekebika kwa jina la Yesu. Tutakuwa wangwana. Matthew. Hii nayo imenifurahisha kweli kweli. Wanaambiwa kuja mapema kanisani. Series imeanza. Ukakonga part 1, part 2, part 3 haupo, part 3 haupo, part 4, part 5 huonekani. Wewe hebu unaona ni kibarua. Hebu wewe umepigia watoto wako chakula. Mzosi. Watoto wakaenda kula kwa jirani. Wanakuja nakwambia tumeshiba. Na mimi nimekupikia chakula. Sasa hii itaenda wapi?
Sasa swali tu, ni nani aliwaruhusu kwenda kula kwa? Wewe ni baadaye, wewe unaona hiyo ni kitu cha kawaida. Masaa 7 watoto wamekula kwa jirani na wanajua kwao chakula kinapikwa. Sasa nani atakikula? Na hata wacha kukula. Si tabia nzuri wala picha nzuri. Masaa ya watu kujipanga na familia yao, watoto wako wakaenda kujipanga kwenye familia hiyo. Makosa. Wanakuemesha kichwa. Yaani mmeanza series part 1A, part 1P, part 1C hayupo, part 1T amekuja lakini alichelewa, part 1E amekosekana, F amekosekana. Sasa unampa mchungaji mpaka anajiuliza, ni lini nitakufundisha ukomae? Ni lini nitakufundisha uwe umenyooka? Maana unakuja matoatoa. Wewe unafikia mchungaji analala usingizi? Wewe unafikia mchungaji ana raha wakati watu wengine wanakuwa, wengine hawakui. Wakati mtoto wako anatembea tembea huko akikula kula tu vitu, akija kwa nyumba hakuli chakula, wakati unamtengenezea balance diet anakonda kwa sababu ya kutokula chakula kwa nyumba yao sawa sawa. Mzazi yupi atafurahia? Akiona mtu, nipeko pesa, nipeko pesa, nipeko pesa, naenda kununua mandisi. Na wale wa siku hizi unajua wanapenda mchele, vitu rahisi rahisi. Watu wengi kanisani the same, wanapenda vitu rahisi rahisi. Hii mambo ya kurudia fundisho moja mchungaji kutoka January kumsikia Mungu, kumsikia Mungu, nitakuja Jumapili, nitakaa Jumapili mbili tatu, nikute kama amemaliza hili fundisho. Alafu nakaa Jumapili tatu ukirudi, somo ni kumsikia.
Inabidi tena akae nyumbani.
Haiko shida. Wewe ungejua katika ulimwengu wa roho tunapigwanga mawe watu ambao tunafundisha ni vile hujui. Mawe tunapigwa. Alafu wanakuja Sunday zingine tatu. Yaani somo hili haliishi. Somo lile lile tu, lile lile. Hata kama itaisha mwaka hilo ndio utajifunza tu. Haleluya. Maana mzazi anajua unachokihitaji. Si wewe unayejua unachokihitaji. Maana anayekumenda, anayekulea, anajua weakness ulio nayo. Anajua hapa umelemewa, hapa unahitaji msaada. Hapa kama unahitaji msaada, lakini msaada wa kwanza nitaleta hiki kwanza. Haleluya. Glory to God. Tutakuwa watoto wazuri. Kunyooka, tutakuwa tumenyooka hivi shingo kweli kweli. Woo! Aha. Yaani mwandishi anatumia tu maisha yetu ya kawaida kuwasilisha ujumbe wa Bwana. Tulisoma mpaka namba 4. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. So ni amri za Mungu tunashika tuishi. Hallelujah. Glory to God. So mwandishi huyu wa Mithali, huyu mwandishi wa Mithali hii nukuu ni ya Deuteronomy chapter 8 verse 3. Hii nukuu ya Mithali, huyu mwandishi wa Mithali alikuwa amesoma kila ambacho Musa ameandika. So akanukuu Deuteronomy 8 verse 3. Usisome na pia tulikuwa tumeshasoma tayari. So neno la Mungu linafananishwa na mkate wa kila siku. Neno la Mungu linafananishwa na mkate wa kila siku. So neno litokalo kwa kinywa cha Mungu ni sawasawa na mausia ya Mungu. Neno litokalo katika kinywa cha Mungu ni sawasawa na mausia ya Bwana, mausia ya Mungu. Tusomewe Ayub. Ayub 23 verse 12. Fikiria ni hapo. Kitabu cha Ayubu, Job 23 verse 12.
Ayubu 23 mstari wa 12.
Yeah.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Soma kwa sauti.
Asema sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Yes, eh.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Yes. Hakurudi nyuma kuiacha maneno ya kinywa cha Bwana. Alafu anasema amefanya nini? Ameyatunza kuliko nini?
Riziki yake.
Riziki yake. Leo hii watu wanaweka vipaumbele mambo yao ya kawaida. Wanaweka vipaumbele kazi zao. Wanaweka vipaumbele mahusiano yao. Neno la Bwana linafaa liwe ndio kipaumbele chako. Hallelujah. Glory to God. Ni sawa na kipaumbele. Yaani anazungumza kwamba weka neno la Bwana liwe kipaumbele chako cha maisha yako. Neno la Bwana linafaa liwe ndio kipaumbele chako. Neno la Bwana, hakuna mahali neno la Bwana linakunyima kwenda kazi. Neno la Bwana limekuruhusu ufanye kazi. Lakini kumbuka, neno la Bwana ndiyo kipaumbele. Tunajua chakula ni lazima. Na mwandishi anasema neno la Bwana ni sawa na sauti ya Bwana. So kama kukula chakula ni lazima, so neno la Bwana ni sauti yangu. Nahitaji kuweka usikivu kwa sauti ya Mungu mara kwa mara vile ninavyokula chakula. By the way, nataka uanze kufanya kujizoesha hivi. Kama wewe ni mtu wa kukula kula, yani si mbaya. Tafadhali, sawa? Kama wewe ni mtu wa kukula kula, nataka pia uanze kukula kula hivyo neno la Bwana. Haleluya. Viende sambamba, si ni kweli? Unanona pamoja na ufahamu pia, si ndio? Hii nafikiri imetupita zote. Ama umenipiga tu chenga kwamba hujasikia lakini umesikia. Ukinona unanona pamoja na ufahamu neno la Bwana. Hello. Oi, tuko hapa leo. Tuko kwenye nyumba. Na watabiria mpate afya kwa jina la Yesu. Mnenepe kwa jina la Yesu. Wale wamenenepa wasiti. Nimeambia mama asubuhi kwamba tumekonda miaka mingi. Sasa maisha yetu ya katikati tunone, si ndio? Maisha mengi ndio ya kukonda ama? Maisha mengi ulikuwa umechapa. Unajua kuna wakati mwingine unachapa mpaka watu hawakupi heshima. Matthew, unaone kwa jina la Yesu. Afure. Akuwe round. Haya. Kuna kitu kinaitwa kufunga. Kuna kitu kinaitwa kufanya nini? Kuomba na kufunga. Kufunga. Faida mojawapo ya kufunga ni ili kulisha nafsi yako mambo ya roho. Faida mojawapo ya kufunga ni kulisha nafsi yako na mambo ya roho. Faida mojawapo ya kufunga ni ili kulisha nafsi yako kwa mambo ya roho. Fasting. Na fast kwa ajili ya kulisha nafsi yako mambo ya roho. Hakuna maana yoyote ya kufunga na huku uko kwa mtandao kuangalia mambo yako. Watu wengine wanasema niko maombi ya mfungo, lakini huku bwana mtandao, bila alianza maombi ni mtandao. Anaangalia picha, vituko, lakini anakuambia niko fasting. Hiyo si fasting. Nakusia maana kwenye hili somo bado kuna maombi huku mbele. So nitakuwa tayari nimeshakusia hii. Hakuna haja ya kufunga huku na unafanya nini? Unakibishana na mitandao kuangalia mambo yako.
Mtu anafunga ama mtu anafunga apate nafasi ya kulisha nafsi yake, kitu kikubwa zaidi ya chakula. Mtu anapo fast ni ili apate nafasi ya kulisha nafsi yake, kitu kikubwa kuliko chakula. Maana chakula unakula kila siku, unanepesha mwili, lakini kuna kitu zaidi ya chakula. So nikijitenga, nikifast, nikifunga, ni ili nipate nafasi ya kulisha nafsi yangu kwa kitu kikubwa kuliko chakula. Haleluya. Kitu ambacho kinazidi chakula. So nafunga ili upate nafasi ya kulisha nafsi yako, kitu kikubwa zaidi ya chakula. Ukiacha kukula na ukafanya ukiacha kufunga, yani ukifunga ukiwa fasting na uwe unafanya mambo yako ya kawaida, huko si kufast. Glory to God. Huko si nini? Si kufunga. Unafunga lakini unaendelea na mambo yako ya kawaida. Mtandao, unachapa kazi, unalima. Sasa maana ya kufunga ilikuwa nini? Hiyo si ni hunger strike. Umenyima tu tumbo kula, lakini yani umejiumiza. Haleluya. Na kwa unajiumiza. Umefunga lakini hufanyi chochote. Huko sio kufunga. Tunategemea mtu aliyefunga asome neno zaidi na asikilize mafundisho, ameditate neno la Bwana. Tunategemea watu waache maandamano ya njaa. Unajua kufunga na usomi neno la Mungu, uombi, usikilizi maneno audio, usikilizi videos, hiyo ni maandamano tu ya njaa. Tunategemea nini? Tunategemea mtu aliyefunga asome neno zaidi, asikilize mafundisho. Kusikiliza ni yale ambayo tayari yamefundishwa. Unasikiliza mafundisho ambayo yamefundishwa. Umeditate, utafakari neno la Mungu na kuomba pia kukuwemo ndani. Usikilize neno zaidi. Nimesema tunakutegemea usome zaidi neno la Bwana, usikilize mafundisho zaidi, umeditate neno la Bwana zaidi na kuomba pia. Haleluya. Huko kunaitwa kufunga. You are fasting now. Na pia kuna kuombea watu. Unaweza ukaamua nimejinyima kula lakini niko kwenye fasting na kuwa kwenye kipindi cha maombi na kusoma neno la Bwana, kujifunza, halafu masaa mengine na kata masaa mengine katikati naenda kuombea wagonjwa. Haleluya. Ni mfungo.